Ni kweli serikali imesema au wasimamizi wa uchaguzi na kanuni zimesema tukimaliza kupiga kura twende nyumbani. Hizi ni porojo. Huwezi kulima shamba na ngedere wako hapo, nyani wako hapo, ukawaachia nyani na ngedere mahindi ukasema kwa sababu nimeshalima, nimeshapalilia, nimeshaweka mbolea, mwisho wa siku niache niende nyumbani, mahindi yenyewe yatakuwa. Hatutakuwa na ujinga wa namna hiyo. Tunasema haki inatafutwa, haki inalindwa, na sisi tutalinda kura zetu, kwa sababu hatuendi kufanya uhalifu. Mwenzetu CCM ana dola, ana polisi, ana wasimamizi wa uchaguzi, ana wasimamizi wa kila kituo. Sisi tuna nani? Sisi tuna wapiga kura na tuna wananchi. Kwa hiyo lazima tulinde kura ambazo zimepigwa na wananchi wetu. Kwa hiyo tutahakikisha lazima tukae kwenye kituo cha kupigia kura kuhakikisha hujuma hazifanyiki. Mwandishi wa habari, umezua mambo. Taarifa tulionayo mpaka sasa, kuna kura feki zipo zimeshaandaliwa, na inasemekana kura hizo watu watakuwa wanapewa kwenda nazo kwenye kituo cha kupigia kura. Tumewapa semina mawakala wetu na wagombea wetu kuhakikisha siku hiyo wanakuwa makini kuliko siku yoyote, ili mtu asije akafikia sehemu akadumbukiza karatasi nyingi kwenye sanduku la kupigia kura. Kwa hiyo mwandishi wa habari, kwa swali lako hilo nafikiri umeelewa. Nyani haachiwi mahindi, ngedere haachiwi mahindi, au zao la aina yoyote. Au umefanya biashara yako ukasema kila siku nisifunge mlango, duka niache, wateja watakuwa wanakuja hata kama ni usiku. Lazima ujihami. Ndio maana hata wao CCM ukiwaona na watu wengine na matajiri, kwa sababu umeshakuwa na mali, mwingine ana pisto, mwingine ana gobore, mwingine anatembea na kisu. Kwa nini? Anajilinda yeye na mali zake. Hata sisi lazima tulinde mali yetu ya haki walioitoa wapiga kura. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Jambo la pili, kwa hiyo ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, kwa swali lako limezua mengi. Nikwambie, hatuhitaji huruma ya CCM. Sisi tukishinda tutatangazwa, na ndio tunasema hata kwa kura moja tutatangazwa. Tukishindwa, tulishawaambia wagombea wetu, ukishindwa usilete fujo, usije ukasababisha watu wakamwaga damu. Na wao wakishindwa wasisababishe kumwagika kwa damu, wakubali kama sisi ambavyo tutakubali. Swali lako, tutafanyaje? Tukishindwa kwa haki tutakubali. Wakitudhulumu hatutakubali, tutadili na huyo mtu mpaka arudishe haki yetu. Swali lingine, asante sana.
Wajumbe, concentrate na meza kuu ili tuonekane.
Jambo la kwanza, ratiba zinaanza kuandaliwa na vyama vya siasa vyenyewe kwenye eneo husika, kwa sababu uchaguzi ni wa serikali za mtaa. Huu uchaguzi unahusu wagombea wa mitaa, wao ndio wanaanza kuandaa ratiba hizo, na kwa mujibu wa kanuni, sijakumbuka ni kanuni namba ngapi, lakini nitakuelezea ilivyo. Kwa mujibu wa kanuni, baada ya kukusanya hizo ratiba zote kutoka mitaa yetu 81, kanuni zinatuambia sisi vyama vya siasa tuwasilishe ratiba kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo. Tukishawasilisha, kanuni inatuambia twende tukakutane na msimamizi wa uchaguzi, aitishe kikao, tukae ili kuweza kupitia ratiba hizo. Na pale tutakapogongana vyama vya siasa, tumegongana eneo moja, tutashauriana wote kwa pamoja.
Na tukisha shauriana kwa pamoja, tukikubaliana, mmoja anamwachia mtu mwingine kwamba chama hiki kikae hapa, na hilo jambo linakuwa limeisha. Tusipokubaliana, vyama vya siasa, kanuni zimekubali, msimamizi wa uchaguzi atoe maamuzi, aidha vyama tunakubali ama tunakataa, yeye atatoa maamuzi na maamuzi hayo yatakuwa ya mwisho. Hilo jambo tumeshalifanya, ni majuzi tu tayari tumeshakaa, ilikuwa tarehe 19. Tumekaa tarehe 19, tumetengeneza ratiba yote kutoka mitaa yetu yote, tayari hilo tumelimaliza na limekwenda sawa. Sasa hili la kwako, kwa nini changamoto hizi zinatokea? Lililotokea Songwe limetokea Songwe kwa sababu jeshi la polisi na washirika wake hawataki kufuata kanuni za uchaguzi. Mwenyekiti Mbowe hakuwa na ratiba pale, lakini sisi kwa mujibu wa katiba yetu ya Chadema inaturuhusu kuungana na vyama vingine. ACT wakatukaribisha, wakasema sisi ACT leo tutakuwa hapa, tunawakaribisha Chadema kuwepo hapa. Kwa hiyo hayo ni makosa ya jeshi la polisi kutokufuata kanuni na hawasomi. Ndio maana hata PGO ya kwao wenyewe wanaofundishwa kule CCP Moshi wameisha sahau, kwa sababu hawasomi kanuni. Ukisoma kanuni lazima utafuata utaratibu. Lakini nikwambie kwa Tarime mjini mpaka sasa hakuna gogoro lolote linalohusiana na mambo ya ratiba. Kama kunatokea kuna jambo, sisi Chadema kutokana na kanuni zinasema kama kuna sehemu chama cha siasa kinaona kinaweza kufanya mkutano sehemu fulani, kiandike barua, kitoe taarifa kwa msimamizi wa uchaguzi ili kukubaliana na kufanya mkutano sehemu hiyo. Hata hapa ninapozungumza na wewe, msimamizi wa uchaguzi tulienda kufanya hicho kikao cha kuandaa ratiba, akawa amesahau maeneo yetu mengine. Tulichofanya, tumemkumbusha kwamba yale maeneo uliyosahau likiwemo eneo la Ronsoti, sisi tutafanya mkutano kwa sababu eneo hilo halina ratiba yoyote ya chama chochote na Nyangasara.
Nyangasara
Kwa hiyo tukakubaliana na tumeandikiana message na tayari taarifa zote tumepeana. Kutakuwa na tatizo gani? Hata mfano tukikwambia juzi tumefika kwenye kikao, wakatuambia naibu waziri mkuu Doto Biteko atakuwepo hapa tarehe 21 kwa ajili ya uzinduzi Tarime mjini. Tukamwambia sawa, wala hakuna shida. Sisi ratiba yetu ilikuwepo tarehe 21 tufanyie shamba la bibi uwanja wa mpira. Mwisho wa siku angalia tulivyoungwana. Wao waliposema wanakaa shamba la bibi, tukakubali kaeni shamba la bibi. Sisi sasa waacha twende shimo la Pemba, Turwa, uwanja wa ndege. Tukakubali. Angalia tulivyoungwana, hatukubishana. Kwa nini? Tunajua hizi ni siasa, tunakwenda kushawishi. Kibaya zaidi, waziri mkuu anakuja, tutafunga njia. Tukamwambia kwenye uchaguzi hatufungi njia, huwa tunapishana. CCM wanapita hapa na Chadema wanapita hapa na hakuna ugomvi. Ushahidi ni juzi tuta 21 tumepita hapo CCM wakiwepo. Bahati mbaya, ndugu zangu waandishi wa habari, mnauliza maswali ambayo mnanichokoza.
Na wao walikuja mpaka kwenye jukwaa
Mnanichokoza. Wao walikuja mpaka kwenye jukwaa letu kule. Ni ndugu zetu. Nimwambie msimamizi msaidizi wa uchaguzi, nimwambie RPC na watu wake, niwaambie sisi ni ndugu. CCM na Chadema ni ndugu. Vyama vyote ni ndugu. CCM wamekuja mpaka kwenye jukwaa letu. Mwenyekiti wanaita mwenyekiti, vipi? Naambia karibu.
na magari mawili.
Na magari mawili tunasalimiana. Na watu baadhi viongozi wao wamepita pale, tunasalimiana. Sasa kibaya zaidi, waandishi wa habari mnaendelea kunichokoza na maswali. Tuliwaachia shamba la bibi, hawakukanyaga humo.
Lilipwaya.
Bora hata wangetuachia sisi, kwa sababu sisi ndio tuna uwezo kujaza huo uwanja.
Jambo la pili, hata wangehamia mbele kwenye lami wakakimbia hapo wakaenda kubana kule wauza mahindi, wauza mkaa, wauza mahindi na kwenye vibanda kule wakaenda kuwabana badala kuingia kwenye uwanja. Hiyo yote inadhihirisha Chadema hapa Tarime ni moto, ndio maana wanatuogopa. Kwa hiyo nataka niwaambie jambo, jeshi la polisi na watu wote, sisi ni ndugu, sisi ni jamaa, na pale tunapozungumza tunakubaliana, yanakwenda vizuri. Tuendelee kushirikishana ili mambo yaende vizuri. Mkianza kuja mkaambiwa piga mabomu, piga risasi, Mungu atawauliza juu ya hizo damu mnazomwaga. Mungu atawauliza juu ya hao mnaowaondoa duniani. Atawauliza, mimi nitakufa leo, wewe utaondoka. Hata uwe na cheo kipi, utaondoka. Hakuna atakayebaki katika dunia hii. Kwa hiyo niwaambie, kifo kipo na mtu hapaswi kuogopa kifo, kwa sababu Mungu alishaahidi utakufa. Kwa hiyo nyie mnaotutishia kufa, sisi hatuogopi kufa kwa sababu tutakufa. Mungu alishatuambia kabla ya nyie. Kwa hiyo niwaambie mambo haya, twende kwenye uchaguzi tukiwa waungwana wote, tukitumia kanuni, tukitumia katiba na kuhakikisha mambo haya yote yanaenda vizuri. Swali lingine.